Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Majenerali 99 waburuzwa kizimbani kwa kuhusika na jaribio la kufanya mapinduzi ya kijeshi nchini Uturuki. Tathmini ya miaka 16 iliyopita inafanyika Afrika Kusini kutazama hatua zilizopigwa katika kupambana na maambukizi ya virusi vya HIV. Tutakuwa ndani ya Iraq kutazama mapambano dhidi ya kundi linalojiita Islamic State.
Katika michezo, mmoja wa makocha wa timu ya wanawake ya soka ya Kenya asimamishwa ni kufuatia tuhuma za kashfa ya kimapenzi, huku timu hiyo ikijiandaa kwa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika baadaye mwaka huu.
Ujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Majenerali wa kijeshi 91 wameshtakiwa rasmi nchini Uturuki kuhusika na jaribio la mapinduzi lililoshindikana wiki iliyopita. Uchunguzi umeanzishwa dhidi ya majaji wa kijeshi nchini humo na pia waendesha mashtaka. Ripoti moja inasema zaidi ya washukiwa 160 wamesimamishwa kazi. Hawa ni miongoni mwa maelfu ya wanajeshi, walimu na wengineo wanaotuhumiwa kuhusika na mtu aliyepanga mapinduzi hayo, Imam Fethullah Gulen, ambaye anaishi uhamishoni nchini Marekani. Gulen mwenyewe amekanusha kabisa madai hayo. Suluma Kasim anatuarifu hali ilivyokuwa nchini Uturuki mapema leo.
Wanamsherekea mtu aliye madarakani na kuwashinda maadui zake wa kweli na wale wanaotuhumiwa tu.
Meselesinde bu
Rais Erdogan amekuwa na ujumbe huu kwa viongozi wa mapinduzi. Amesema, katika suala hili la nchi, hatutowaachia nchi yetu watu hawa.
bırakmayacağız. Ve kardeşlerim,
Kabla ya kuendelea kusema, umati uliokuweko hapo ukapiga kelele, ua, ua. Kwa wafuasi wa rais, haya ni mapambano ya maisha ya taifa. Kamata kamata ya wale wasiokuwa watiifu kumetajwa kuwa ni kusafisha safisha. Picha mpya za mapinduzi zimekuwa zikionyeshwa katika televisheni ya taifa kuwatanabahisha watu kwamba vurugu za kijeshi zitalipizwa kisasi, kama shambulizi hili la anga katika kasri ya rais. Ahmed Hamdi Orzats amekuwa akimjua rais kwa kipindi cha karibu miaka 30 na pia ametengeneza filamu kuhusu maisha ya rais.
Daha mı güçlendi? Evet, daha da fazla güçlendi.
Je, hili litamfanya kuwa na nguvu?
Halk içinde de güçlendi, devletin içerisinde de güçlendi.
Ndiyo, yeye ni imara zaidi kwa watu na taifa pia.
Nasıl devletin içerisinde güçlendi? Bu takım buna benzer başka girişimlere artık kimsenin kalkışmayacağı manasına geliyor.
Majaribio kama hayo hayataweza kufanywa tena na mtu yeyote. Ujumbe tulionao wa kimataifa ni kwamba licha ya matukio kama hayo, kiongozi aliyezuia kutokea haya atakuwa imara na mwenye nguvu kwa watu.
Bu bir güç göstergesidir. Diğer taraftan dışarıdaki verdiğimiz mesaj da şu. Böyle bir olay olmasına rağmen
Uturuki inajihisi kama nchi inayorudi ndani, hakika mbali na nchi za magharibi na shutuma zao za suala la haki za binadamu. Uturuki na jeshi lake linathaminiwa sana na nchi za magharibi, sio tu kwa sababu ya ushirika wake na jumuiya ya kujihami NATO, lakini pia ni kuhusu kampeni ya anga dhidi ya kundi linalojiita Islamic State. Hofu iliyoko ni kwamba kuendelea kwa ukandamizaji kunaathiri utengamano.
At a time when all around us institutional order has collapsed, in the Middle East in particular, but elsewhere too, that is the most dangerous situation for Turkey to find itself in.
Wakati kama huu, taasisi za kisheria zimeathirika sana, hasa katika Mashariki ya Kati na hata kwingineko. Hali hii ndiyo hatari zaidi inayojikuta Uturuki.
So we need to rebuild our institutions and rebuild our institutions as
Hivyo tunahitaji kuzijenga tena taasisi zetu kwa njia ya demokrasia ya kisasa.
in a modern democratic order.
Lakini kwa sasa taifa lenye dini mbalimbali na demokrasia liko mbali sana. Suluma Kasim, BBC.
Maelezo kuhusu mapambano hayo nchini Iraq unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Mapigano hayo ya Iraq.
Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wazima moto wameuzima moto mkubwa sana uliokumba jengo refu la makazi ya watu mjini Dubai. Moto na moshi umekuwa ukifuka kutoka katika madirisha ya jengo hili la ghorofa 75 liitwalo Sulafa. Maafisa wanasema imechukua saa 3 kuuzima kabisa moto huu na hakuna taarifa za watu kujeruhiwa. Takriban shule 5 zaidi zimeteketezwa kwa moto katika wimbi la hivi karibuni la kuchomwa moto kwa shule za sekondari za bweni nchini Kenya. Matukio haya yametokea siku moja tu baada ya waziri wa elimu Fred Matiang'i kuwasilisha ripoti ya awali juu ya matukio hayo ya katika shule na kutangaza kuundwa kwa tume ya kufichua chanzo chake. Zaidi ya shule 70 zimechomwa moto nchini Kenya katika muda wa miezi miwili. Ripoti mpya kuhusu utumikishaji watoto nchini Tanzania iliyozinduliwa hii leo inaonyesha asilimia 28 ya watoto wote katika nchi hiyo wanatumikishwa katika kazi ngumu na za hatari. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watoto hao wamekuwa wakitumikishwa katika maeneo hatarishi kama vile kwenye migodi ya madini, kilimo, misitu na uvuvi. Hata hivyo, ripoti hiyo inaonyesha kupungua kidogo kwa tatizo hilo ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita. Na zaidi ya watu milioni 7 wanaishi na virusi vya ukimwi nchini Afrika Kusini peke yake, na sasa kikao kinaendelea nchini humo cha wadau wa masuala ya ukimwi kuchunguza mafanikio yaliyopatikana katika miaka 16 iliyopita. Shutuma nyingi zimeelekezwa kwa viongozi kwa kuchelewesha kutoa dawa za kufubaza virusi. Mwandishi wetu wa masuala ya afya Anso yupo mjini Durban akifuatilia kikao hicho, mkutano huo. Tumekuwa tukisikia malalamiko mengi Ann, kukosekana kwa dawa na mambo mengine. Kuna ufanisi wowote ambao ulipatikana Afrika Kusini katika kukabiliana na ukimwi?
Naam, ulivyosema kikao hiki kinafanyika kwa mara ya pili hapa mjini Durban. Mara ya kwanza ilipofanyika ilikuwa mwaka 2000 ambapo kulikuwa na mandhari tofauti kabisa. Wakati huo Waafrika wengi hawakuwa wanapata madawa za kupunguza makali ya ukimwi, na hivyo wengi walikuwa wanafariki, wengi walikuwa wametamauka na maisha. Lakini kutokana na kazi iliyofanyika na wanaharakati ambao walifika hapa kwa mara ya kwanza wakaanza kupata hizo dawa, na kufikia leo watu takriban milioni 17 kote duniani wanapata dawa hizo, lakini hiyo ni nusu tu ya wale watu ambao wanahitaji hizo dawa. Alafu pia mkutano huu unafanyika katika mkoa ambao una maambukizi mengi zaidi kote duniani. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa nchi hii na bila shaka kwa eneo hili. Shirika la BBC lilitembelea mojawapo ya vijiji hapa katika mkoa wa KwaZulu Natal kuangalia hali ilivyo. Chini ya milima ya Drakensberg nchini Afrika Kusini ni kijiji cha Vulindlela, kijiji kilichoathiriwa na ukimwi. Hapa ndipo kuna maambukizi mengi zaidi duniani. Ukisoma mabango haya, maisha ya vijana wengi yamepotezwa. Kwa nini? Awali ilikuwa kucheleweshwa kutolewa kwa matibabu, lakini nyakati zimebadilika sasa.
And then our little one here, what are you going to do?
Madaktari wamekuwa wakifanyia uchunguzi wa kazi hapa kujaribu kuelewa, mbali na mambo ya kisayansi, ni mengine yapi ya kijamii yanayoathiri vizazi vitatu vya familia hii.
This is our mother.
Amedhoofika lakini hana muda wa kuomboleza. Florence amepoteza wanawe 8, lakini sasa ni mzazi kwa mara nyingine.
There's not a single household
Hakuna hata nyumba moja ambayo haijaathiriwa na HIV katika miaka 10 iliyopita.
in the past 10 years.
Daktari huyu amekuwa akichunguza kwa makini namna virusi hivyo vinasambaa.
Although we have one of the largest
Japo tunayo mojawapo ya miradi mikubwa zaidi ya matibabu na tayari tumeanza kuona matokeo ya kuanzishwa kutolewa dawa za ARV. Hatuoni njia rahisi ya kujitoa kutoka katika janga hili.
Ziara fupi katika mkahawa wa karibu unadhihirisha ni kwa nini maambukizi yanatokea kwa kasi hivi.
Yabo nje mina njenganami mina nje ngiyaphuza utshwala.
Nikilewa wakati mwingine nasahau kutumia mpira wa kondom, kisha nagutuka asubuhi nilichofanya.
Emva kwalokho ngiyisola ekuseni ukuthi hayi bo, nginaloya muntu ocansini.
Kusema kweli, napendelea nisitumie kondom kamwe.
Ngingayisebenzisanga, ngiyisola ekuseni ukuthi hayi bo.
Dada huyu ni mwanafunzi mchana na usiku ni mzazi. Nolwazi hana muda wa kuwa na wapenzi, lakini anawakilisha kizazi cha wasichana walio hatarini. Nyumbani kwao watu wazima wote wamefariki na yeye ndiye amebakia kuwalea wenzake.
I feel I'm an adult now because I take care of many children because they are many.
Nahisi kama mimi ni mtu mzima kwa kuwa nawalea watoto tayari na ni wengi sana.
Behave.
Kuendelea na shule ni njia ya pekee kwake kujikinga, lakini maisha ni magumu. Hapa wamezoea kuishi na virusi vya ukimwi. Ni jambo lililojikita katika eneo zima, lakini itahitaji zaidi ya sayansi kubadili uharibifu wake. Ann Soy, BBC, KwaZulu Natal.
Taarifa yako hiyo, kuna masuala mengi ya teknolojia na sayansi yamegusiwa, na miaka 16 iliyopita hali ilikuwa tofauti. Nini sasa mustakabali, kitu gani ambacho kitaleta mabadiliko?
Kwa hivyo sasa hivi wanaharakati, wanasayansi na watu wengi ambao wanafanya kazi katika sekta ya afya wanajaribu kila mbinu ya kujaribu kupunguza makali ya ukimwi na pia kutafuta suluhu la kudumu. Kuna mipango ambayo imepiga hatua, kwa mfano kule kuzuia maambukizi ya watoto wachanga wanaozaliwa na akina mama wenye virusi hivyo. Kwa sasa wanasema kwamba zaidi ya 70% hawapati maradhi hayo kutoka kwa mama zao. Lakini bado kuna changamoto, utafiti bado unaendelea, wanasayansi hawajapata chanjo wala tiba, na wanahofia kwamba sasa wafadhili wameanza kulegea kwa sababu utafiti umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu. Hata hivyo hawatamauki. Lengo lao kuu sasa ni kwamba ifikapo mwaka 2030 watakuwa wamedhibiti kabisa maambukizi yanayosababisha ukimwi.
Asante sana Ann Soy ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Durban na akifuatilia mkutano huo wa ukimwi. Baadaye kidogo katika matangazo haya, mfungwa mzee zaidi duniani atoka gerezani baada ya kutumikia kifungo chake. Ana umri wa miaka 100. Tutasikia kwa nini kwanza alikwenda gerezani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na kwa nini Uturuki imezuia wasomi wake kusafiri nje ya nchi? Kupata jibu la hilo, tembelea tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Majenerali 99 wa Uturuki wamefunguliwa mashtaka rasmi kufuatia jaribio la kupindua serikali mwishoni mwa wiki. Uchunguzi pia umeanzishwa dhidi ya majaji wote na waendesha mashtaka. Kuna taarifa pia kwamba ndege za kijeshi zinajiandaa kuifuata boti moja ya wanajeshi wa majini inayoaminika kuwa inaelekea nchini Ugiriki.
And then our little one here, what are you going to
Huku mkutano kuhusiana na virusi vya HIV na ukimwi ukiendelea mjini Durban, Afrika Kusini, maelfu ya watu nchini humo inasemekana wanaendelea kuambukizwa virusi hivyo licha ya miaka mingi ya elimu na kutolewa kwa dawa za kupambana na virusi hivyo. Watu milioni 7 nchini humo wanaishi na virusi hivyo. Mapambano ya kurejesha maeneo yanayodhibitiwa na kundi linalojiita Islamic State nchini Iraq yamepiga hatua. Mwishoni mwa mwezi uliopita, vikosi vya Iraq viliudhibiti tena mji wa Fallujah. Sasa viko karibu zaidi na mji wa Mosul, ngome ya IS iliyotekwa mwaka 2014. Wakati harakati zikipamba moto, wasiwasi unaongezeka nchini humo kuhusu mgogoro wa misaada ya kibinadamu, kwani milioni 3.5 ya watu tayari wamekosa makazi. Taarifa kutoka eneo la Sharkat lililoko maili 40 kusini mwa mji wa Mosul inasimuliwa na Zawadi Machibya.
Askari mwenye silaha akiwa kwenye ulinzi. Tuliondoka Baghdadi kuelekea kaskazini kuona jeshi la Iraq likisonga mbele kuelekea Mosul. Tunasafiri na mkuu wa jeshi kuona mafanikio yaliyofikiwa katika uwanja wa mapambano dhidi ya kundi linalojiita Islamic State. Moshi mweusi wa moto wa Islamic State unaonekana upeoni, lakini bendera ya Iraq hapa inapeperushwa sasa kwenye vijiji visivyokaliwa na watu. Nyumba hazijakamilika kujengwa, mashamba hayana wakulima, miili ya wapiganaji imelala hapa haijazikwa. Na kisha kama chemchemi jangwani, mto Tigris unaonekana kwa mbali. Eneo hili awali lilikuwa njia kuu ya IS. Sasa limejengwa daraja jipya kuharakisha majeshi kuvuka kuingia Mosul, uliokuwa ngome kuu ya adui. Ni umbali wa maili chache tu. Itakuwa ni vita vigumu sana dhidi ya IS, wakiitwa pia Daesh. Jenerali wa jeshi ana uhakika huo.
قائد العام للقوات المسلحة.
Tunaamini Daesh itasambaratika. Tunajua wamefilisika na hawawezi kujisimamia tena.
Kutakuwa na ugumu kiasi gani?
احنا نتوقع أنه.
Amri tuliyopewa ni kuiweka huru kila kona ya Iraq. Tumedhamiria kuwaondoa Daesh ifikapo mwishoni mwa mwaka huu.
Ni mtihani mkubwa kwa vikosi vya Iraq. Vinapata utaalamu kutoka majeshi ya magharibi na ya Iran pia.
Lakini Iraq inasisitiza kuwa watapigana wenyewe.
Tuna silaha nyepesi na nzito pia. Tuna vifaa vyote, lakini tunahitaji kibali kutoka vikosi vya Marekani kusema anzeni operesheni, na tunahitaji ndege za kivita kufunika anga. Hivyo tu.
Umbali mfupi kidogo, familia zinakimbia mapigano zaidi kaskazini. Adui sasa, joto na njaa. Kipaumbele chao cha kwanza ni kuponi za msaada. Wengi wana nguo walizovaa tu, wanahitaji kila kitu. Josham, kijana wa miaka 19, ndio mkuu wa familia sasa. Ana dazeni ya majukumu ya kutekeleza. Ilikuwa inatisha, ananiambia. Daesh walimteka baba yangu, wameharibu maisha yetu. Iraq inahangaika kurejesha ardhi yake, kuwahudumia tena watu wake. Kufanya hivyo inahitaji msaada kutoka kote duniani. Zawadi Machibya, BBC.
Jana Jumanne, kwa muda wa saa kadhaa, programu tumishi maarufu ya WhatsApp ilikuwa imepigwa marufuku nchini Brazil. Hayo yalifanyika baada ya jaji mmoja mjini Rio de Janeiro kuwaamuru wanaotoa huduma ya simu za mkononi kusitisha mawasiliano ya WhatsApp. Hii ni mara ya tatu kwa programu hiyo ya WhatsApp kusitishwa nchini Brazil. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Inakadiriwa kwamba raia wa Brazil milioni 90 hutumia programu ya WhatsApp ili kukwepa malipo ya juu zaidi duniani ya simu za mkononi. Kwa hiyo mahakama ilipoamua kuizuia programu hiyo tena, habari hizo ziliwaudhi wengi.
Tá atrapalhando muito, né, o nosso dia a dia. Eu uso a ferramenta mais para o trabalho mesmo, né?
Marufuku hii inaingilia shughuli zangu za kila siku, kwani ninatumia kwa kazi.
E até tem meus contatos, tem meus amigos, e está sendo assim crucial para a gente, a pessoa que hoje em dia está acostumada a utilizar o aplicativo, ficar sem o aplicativo.
Ni muhimu mimi kuwasiliana na marafiki. Ni wazimu kwamba hili linafanyika kwa mara ya tatu.
Lakini baadhi wanaonekana wameridhika kwa programu hii maarufu kukatazwa.
Quebrei o do meu marido de
Nilivunja simu ya mume wangu kutokana na wanawake wote kumtumia mabusu na mioyo. Nadhani inavunja ndoa nyingi kwa kuwa wanawake hawafikiri lolote mbali na WhatsApp tu. Wanasahau kazi zao, kutayarisha maakuli, watoto. Nadhani ikomeshwe hasa, hata haikufaa kuanzishwa.
Eu acho que devia acabar, não devia nem ter começado.
Jaji alisema kwamba Facebook ambayo inamiliki huduma hii ilikuwa imekataa mara tatu kutoa maelezo juu ya simu zilizopigiwa polisi ambao walikuwa wakifanya uchunguzi kuhusiana na uhalifu. WhatsApp inaelezea kwamba hali ya kulinda siri za binafsi ni muhimu sana kwake na kiufundi pia haiwezi kutoa maelezo hayo. Lakini chini ya saa 4 baada ya WhatsApp kuzuiliwa, mahakama ya juu ilitupilia mbali marufuku hiyo, ikisema mahakama ya chini ilitoa uamuzi ambao haukuambatana na kosa. Inaelekea ni wazi kuna sehemu za mfumo wa sheria Brazil ambao unakerwa na udukuzi wa kisasa wa simu katika uchunguzi kuhusiana na uhalifu, lakini wakijaribu pia kuelewa ni vipi uchunguzi katika uhalifu utafanyika pasipo kuhatarisha uhuru wa watu binafsi. Alex Mureithi, BBC.
Nitasoma ujumbe wako kuhusiana na hilo. Katika michezo baadaye kidogo, timu ya taifa ya England ina maneja mpya kabisa huyo Big Sam. Tutakwambia lini atatangazwa. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena. Karibu Peter.
Asante Salim. Ni michezo manake. Mmoja wa makocha wa timu ya kandanda ya taifa ya wanawake ya Kenya amesimamishwa kupisha uchunguzi kufanyika kufuatia madai ya kujihusisha kimapenzi na mmoja wa wachezaji. Lawrence Wembo, mwalimu wa walinda lango, amekanusha madai hayo. Shirikisho la soka nchini Kenya limetoa taarifa kusema kwamba Webo, ambaye mwenyewe alikuwa mlinda lango, anasimamishwa kwa muda baada ya kutajwa katika kashfa ya kimapenzi iliyokumba kambi ya timu hiyo ya kinadada ya Kenya, lakini atarejeshwa ikiwa uchunguzi utabainisha kuwa hana hatia yoyote. Timu ya Kenya kwa mara ya kwanza imefuzu kushiriki mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yatakayofanyika nchini Cameroon mwezi Disemba wiki ijayo. Wanakwenda Ujerumani wiki hii kucheza mechi za kirafiki kujiandaa kwa mashindano hayo ya Afrika. Hapo jana umemsikia bingwa mtetezi wa mashindano ya baiskeli ya Tour de France, Chris Froome akizungumza kwa uangalifu akisema anatarajia upinzani mkali kwenye hatua za mwisho mwisho za mashindano, lakini haijawa hivyo kwa sababu Froome leo ameongeza muda kati yake na mpinzani wa karibu kwa sekunde 40.
Wapinzani wote waliokuwa wanamkaribia Froome wamepoteza muda kwenye hatua ya leo ya mashindano ambapo mshindi amekuwa Mrusi Ilnur Zakarin. Zimebakia hatua tatu za mashindano na sasa hakuna mabadiliko makubwa yanayotarajiwa yanayoweza kumwondoa Froome uongozini. Mwendeshaji kutoka Afrika Kusini Louis Minki ameimarisha nafasi yake kwa kupanda hadi nafasi ya 10. Minki ameachwa na Froome kwa dakika 6. Mashindano haya yanamalizika Jumapili. Baadhi ya wanariadha wa Kenya wanaojiandaa kwa ajili ya michezo Olimpiki ya mwezi ujao mjini Rio, Brazil, wanalalamika kuwa wanalazimika kufanyiwa vipimo vya mara nyingi sana kupindukia kuchunguza ikiwa wanatumia dawa za kusisimua misuli. Bingwa wa dunia mbio za mita 1500 Asbel Kiprop alilalamika hivyo wiki iliyopita, na hivi punde mwanariadha wa mbio za mita 10,000 Bedan Karoki amesema wana wasiwasi kutokana na damu nyingi wanayolazimika kutoa.
We are worried because
Tuna wasiwasi kwa sababu tunapimwa mara nyingi sana na inahusisha kutolewa damu. Hatuna raha na hilo, na ndiyo sababu nawaambia wale wanaotumia hizo dawa waache.
that.
Na meneja wa klabu ya Sunderland Sam Allardyce anatarajiwa kutangazwa kuwa meneja mpya wa timu ya taifa ya England. Atachukua nafasi ya Roy Hodgson ambaye alijiuzulu kufuatia matokeo mabaya ya timu hiyo kwenye michuano ya mataifa ya Ulaya nchini Ufaransa. Nam, ni hayo tu katika michezo siku huu. Salim,
Asante Peter. Naam, mwanamke mmoja ambaye ndio huenda ni mfungwa mzee kuliko wote duniani ameachiliwa huru kutoka gerezani hii leo. Ohidunesa anayeaminiwa kuwa na umri wa miaka 100 alitiwa hatiani kimakosa kwa shtaka la mauaji katika mgogoro wa kifamilia. Zuhura Yunus ana taarifa hiyo.
Ulikuwa mshtuko mkubwa kwa Uhidunisa mwenye umri wa miaka 100 baada ya mamlaka husika kumwachia huru. Tayari ametumikia miaka 20 gerezani baada ya kuhukumiwa kimakosa kwa shtaka la mauaji. Mauaji hayo yalitokea katika mgogoro wa ardhi katika wilaya ya Chandpur iliyo kusini mwa Bangladesh. Alihukumiwa kifungo cha maisha jela pamoja na wengine wachache katika familia yake. Mume wake alikufa gerezani miaka michache iliyopita. Hatma ya Uhidunisa ilibadilika baada ya hakimu wa Bangladesh Surendra Kumar Sinha kutembelea gereza wiki chache zilizopita. Bibi huyo wa miaka 100 alimwelezea hakimu huyo madhila yake, ndipo alipoamua kupitia tena kesi yake. Mahakama Kuu nchini humo ilimkuta bila makosa na kumfutia mashtaka hayo. Baada ya kuachiwa huru, alipokelewa na mtoto wake wa kiume katika lango la kuingilia gerezani na sasa yuko njiani kwenda kijijini kwao. Inaripotiwa kuwa Uhidunisa amekuwa kipofu na lazima asaidiwe akitaka kuinuka. Lakini uhuru na haki lazima ina utamu wake, hata uwe katika umri upi na mazingira gani. Zuhra Yunus, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako sasa. Tuangalie Abdul bin Said wa Burundi. Wewe umeniandikia kuhusiana na swala la WhatsApp kufungwa nchini Brazil. Niuliza kwamba wewe unatumia kwa kiasi gani? Anasema huku kwetu ndoa nyingi zimepata matatizo kutokana na WhatsApp. Abdul Mbero anasema WhatsApp inatusaidia sana kutafuta maisha. Na Chepeka Junior wa Morogoro anasema WhatsApp ni kama dozi ya dawa, yaani asubuhi, mchana pamoja na usiku yeye huwa anatumia. Asante sana Chipeka Junior kutoka Morogoro. Naam, na hatimaye mbwa mmoja wa polisi ameamua kumuunga mkono mmiliki wake ambaye pia ni polisi. Tizama katika kupiga push up. Hii ni kwa ajili ya kampeni ya kupambana na tatizo la watu kujiua, matatizo ya akili ya watu kujiua. Lakini polisi huyu hupiga push up 22 kila siku, na mbwa wake akaona na yeye lazima ajaribu kumuunga. Lakini nitakuonyesha zikipigwa kwa haraka haraka ndio angalia hivyo. Zinaonekana vizuri zaidi. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
mbwa na kuzidi. Mimi ni Peter Musembi, tukutane kesho sana wakati kama huu.
Mimi ni Salim Kikeke nikikutakia usiku mwema, alamsik. Tupige push up.